Everlyne Namukhula aliyejifungua watoto watano kwa mpigo na kufariki baadaye amezikwa leo katika kijiji cha Sisokhe, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.
Everlyne amezikwa baada ya watoto wake wawili kati ya watano waliozaa vilevile kuzikwa usiku wa kuamkia leo kulingana na mila na tamaduni za jamii ya Banyala. Zakius Mwasami anaarifu zaidi.
Mamia ya waombolezaji waliokusanyika katika shule ya msingi ya Kamoli kumpa Everlyne Namukhula mkono wa buriani. Everlyne alienziwa kama shujaa aliyetambuliwa ndani na nje ya kaunti ya Kakamega kwa kujifungua watoto watano kwa mpigo. Viongozi waliokuwa mazishini waliahidi kuisaidia familia ya mwenda zake.
Tusindikishe huyu mama yetu kwa furaha, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa amepanga maneno yake, binadamu hakupanga.
Tunasema hatutawacha familia yake, kwa maana ukiangalia mzee wake hana kazi na hasikii.
Gilbert nimeona ni kijana ambaye anaweza kufanya kazi. Tuna ile youth program, tunataka naye aingie hapo.
Baadhi ya viongozi hata hivyo walionekana kuelekeza kidole cha lawama kwa hospitali aliyokuwa amelazwa Everlyne, wakisema endapo wangekuwa makini zaidi Everlyne hangefariki.
It's a shame that we cannot see such a great funeral. Hakuna waziri wa afya, hakuna waziri ambaye anashughulikia, bali kila kitu wamelump kwa county government.
Hii mambo yenye mama anaweza kuwa na blood clots iliangaliwa ama haikuangaliwa? Najua mimi si daktari, lakini tutarudi nyuma tuangalie hiyo iliangaliwa.
Watoto wawili waliofariki wakiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret walizikwa jana usiku. Mazishi yaliandaliwa kuambatana na mila na desturi za jamii ya Banyala ambazo zinaeleza kuwa marehemu akiwa pacha huzikwa usiku. Everlyne Namukhula amezikwa katika hafla iliyojaa majonzi na huzuni katika kijiji cha Sisokhe, eneo bunge la Navakholo, huku viongozi wakitaka vitengo vya afya kuwa makini zaidi ili kuepuka visa kama hivi katika siku za usoni.
Palipo jeneza. Utafuatwa na deputy governor. Wengine wote tusiandamane na hawa, tuwape nafasi yao, tusiandamane na hawa, waende. Mheshimiwa Governor na First Lady wapewe shada lao la maua kwa pamoja, taratibu waende waekeze pale shada.
Zakis Masame, NTV, Kakamega.